Doreen Mrema ni mwanamke ambaye aliingia kwenye headlines Tanzania, na hii ni baada ya kufunga ndoa na mwenyekiti wa chama cha TLP Dr. Augustino Lyatonga Mrema Machi 24, 2022. Miongoni mwa gumzo ambalo lilizuka kwenye mitandao ni kuhusiana na swala la kilichompeleka kwa Dr. Mrema, ambapo watu walikuwa na hoji amefuata fedha kwa Dr. Augustino Mrema. Lakini wakati alipofanya mahojiano na Ayo TV pamoja na millardayo.com alisema kwamba yeye ni mwanamke ambaye anajiweza, lakini pia ana biashara zake ambazo ameanza kuzifanya kabla ya kuwa na Mrema. Sasa leo tumempata kwenye exclusive interview ambapo ametuonyesha sehemu ya mali ambazo anazozimiliki, ambapo ametueleza kwenye eneo la biashara ambalo lipo katika eneo la Moshi mjini, uwekezaji ambao ameufanya ni zaidi ya shilingi milioni 100 za Kitanzania.
Hapa ndio panaitwa Doreen Garden, na huwa tunafanya kazi za gardens kama maua, kutengeneza vyungu, maua ambayo ni fresh, sio artificial kama unavyoona. Hizi ni fresh roses, I mean ni fresh maua. Haya yanaitwa bromelia na mengine, tuna aina nyingi za maua. Lakini pia tunatengeneza vyungu. Nina kiwanda cha vyungu vya udongo. Kwa hiyo nina matanuru na nina kiwanda ambacho ndio kama vile vyungu umenipiga pale vya udongo ndio tunatengenezea huko. Lakini pia hapa nina kiwanda cha vyungu vya sementi. Hapo nyuma hapo kuna kiwanda ambacho ndio tuna produce vyungu vya sementi. Lakini pia hapa tuna maua, hatuko tu kwenye maua. Tunauza miti ya matunda, miti ya vivuli, miti ya miche mbalimbali na miti asili, na huwa tunazalisha sana miti ya kuuza kwa kipindi cha masika. Kwa hiyo hili shamba unaloona kwa kule kote, vile mazao unayoyaona, vitu unavyoviona ni kwa ajili ya mara nyingi kwa ajili ya hii mvua ikianza tunafanya. Kwa hiyo hapa ndio Doreen Garden.
Tumeona
Ya, kama haya maua yote haya, ili huwa 200,000. Ili huwa lipige, yani 200,000 ili.
walipiga
Ya, inaitwa Bromelia na ni Bromelia ambayo hatukuwa nayo. Haya pia aina zote hizi za Bromelia kidogo bei yake iko juu. Kwa hiyo uwekezaji wa hapa nilianza mwaka 2005 kama nilivyokuambia. Kwa hiyo nikaanza kidogo kidogo, nikakusanya nikakusanya mpaka sasa imekuwa hivi. Kwa hiyo ni garden kubwa kama tulivyoanza kutembea kule huwezi kuimaliza.
Makisio yake ni kama bibi shilingi ngapi uwekezaji mkuu?
Kuna hela ndefu ila sipendi sana kutaja. Lakini hapa ukiinclude vyungu na maua na miti na not less than 100, sio chini ya milioni 100 kwa hapa kwenye garden. Kuanzia huku, kwa sababu mimi nina sehemu ya kama eka 2 hapa. Lakini pia pale majengo opposite na Moshi Pazuri, mbele ya Vinyago, pale pia ni Doreen Garden. Kwa hiyo ile ni branch, hii ndio ilikuwa ndio main, ndio iliyoanza. Jibu langu ni moja, lile lile, kwa sababu hawanijui. Ni rahisi na sio vibaya, mimi sikuchukia mtu kuongea kama kawaida. It's okay kwa sababu of course ninavyo, lakini si ni vyangu. Kwa hiyo hata mtu kama anaona Doreen hana, Doreen amepanda ameshuka, let them say, lakini this is my projects. Kama mlivyoona kuanzia kule Doreen Culture, kule tukipata kazi tunaenda site, tunaotesha kwa mtu, tunamuuzia maua, tunamuuzia ukoka. Pale chini pia tuna sehemu ambayo nazalisha ukoka. Kwa hiyo tunamuuzia ukoka mtu, tunampangia nyumbani kwake, tunamdesignia nyumba yake. Mimi nilienda pia designing course. Kwa hiyo tunamdesignia nyumba yake na nini. Ya, maisha yanaendelea.
Ua la bei ghali kabisa hapa ni shilingi ngapi?
Ua la liko wapi? Ah, hili hapa. Hili. Hii ni Bromelia. Hili ni ua la ni bei ghali. Kuna hili na hili na hizi bromelias, lakini pia kuna maua mawili pale juu na yenyewe pia yako ya
Kiasi gani? Kama hilo Brumele?
ili 150,000, 200,000 ya. Na kuna ua la 320,000. Mimi ni mwanamke ambaye nilianza kujitegemea miaka mingi. Ni mwanamke ambaye nilisimama kwa miguu yangu na nilifanikiwa kusimamisha pia wanawake wenzangu. Kupitia hii miradi nimewavusha wanawake wengi sana tu. Wapo na wanatoa shuhuda zao.
Namshukuru Mungu nimeshika wanawake wenzangu mikono. Kwa haraka haraka, eti watu wangapi, kama watu wangapi nimeshawashika mkono. Kuanzia wakina bibi wale kuna zaidi ya 10 mpaka kina Sara 15, 20. Kuna wanawake ambao kupitia mimi na wenyewe wameanzisha vitu vyao mbalimbali. No, waendelee kuongea kwa sababu unajua midomo tumeumbiwa wanadamu, na huwezi kumlazimisha mtu kukuelewa au huwezi kumlazimisha mtu akufikiria navyo unavyotaka wewe au ulivyo. Imekuwa bahati mbaya kila mtu anakuwa anaongea la kwake, imepanda imeshuka, lakini mimi ni mwanamke ambaye nishajitegemea siku nyingi na ninajiweza. Yeah.